Siku ya juzi lilipokuwa likifanyika basi tamasha la Simba Day pale katika uwanja wa Mkapa, basi kulikuwa kuna shamra shamra, na kama ambavyo tulimwona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club, namzungumzia Mohamed Dewji, alikuwa na shamra shamra za hapa na pale, lakini kikatokea kitu ambacho kidogo kwa upande wake sio kizuri. Aliweza kupoteza simu zake mbili aina ya iPhone, na ameahidi kwa yoyote ambaye ataweza kupata basi atampatia zawadi endapo tu simu hizo zitabahatika kurudishwa mikononi mwa Mohamed Dewji. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji ameweza kututhibitishia hilo, akaweza kuposti picha zinazoonyesha simu and then akaandika lost iPhone reward. Akasindikiza na caption iliyosomeka hivi: msaidizi wangu amepoteza simu mbili aina ya iPhone jana uwanjani, yaani juzi. Kwa yeyote aliyeziona naomba awasiliane naye kupitia aka mention BV RBVRA. Nitatoa zawadi kubwa kwa yoyote atakayefanikisha kuweza kupatikana. Kwa hivyo ameweza kutangaza bonge nono la zawadi kwa yoyote ambaye ataweza kufanikisha kupatikana kwa simu hizo mbili zilizoweza kupotezwa na msaidizi wake. Watu wamekuja wameterereka, zinaonekana kwamba zitakuwa na umuhimu sana. Kwa hivyo kwa yote ambaye ataweza kufanikisha hilo, basi ataweza kujinyakulia zawadi kutokea kwa Mohamed Dewji, na amethibitisha mwenyewe kwamba itakuwa ni zawadi kubwa sana. Huyu hapa anasema kwamba atakuwa Morrison tu, maana huyu hapa anasema kwamba achana na Simba yetu aisee, kama unatuhisi sisi Simba tumekuibia, tuachie timu yetu. Lakini huyu hapa anasema kwenye zile bilioni gawa kiasi nunulia nyingine. Huyu hapa anasema kwamba mnacheza singeli nyimbo za wauni. Huyu hapa anasema kwamba hiyo zawadi ibadilishe iwe pesa. Huyu hapa anasema bosi simnunue tu, kwani we unashindwa. Unajua kitu kimoja watu wanachoshindwa kukielewa sio kwamba amekosa pesa za kuweza kununua simu zingine, lakini inategemea ndani ya simu kulikuwa kuna materials za aina gani, ndani ya simu kumeunganishwa nini. Unajua simu yake inaweza ikawa ni kitu kimoja kwake ambacho kina mconnect, anaweza kakaa tu hata ndani kwake then akaona mambo yanaendelea ndani ya viwanda vyake, labda ameunganisha na GPS, lakini kusema kuanzisha tena mfumo huo mpya basi inakuwa ni kazi. Sio kwamba amekosa pesa, ila inategemea tu na simu zake basi zimekuwa zimekonektiwa na kitu gani, zina vitu gani ndani, na kupata simu mpya ni kwamba unaanza kila kitu kipya. Kwa hivyo naona comment yote unazozitoa ni za mautani zaidi, sio nzuri. And by the way hajakurupuka kusema kwamba atatoa zawadi, ina depend kwamba na simu yake ina umuhimu gani ama simu zake zina umuhimu gani zaidi. Kwanza kitu kipya inakuwaga ngumu. Hebu just imagine wewe kama wewe simu yako labda inazingua afu unairestore bila kuhamisha chochote ama imepotea, unajisikia vipi? Unaweza kawa una nyingine, lakini inategemea ya kwako ilikuwa ina material za aina gani kwa life yako. Ndicho ambacho Mohamed Dewji anachokimaanisha, lakini sio kwamba ameshindwa kuweza kununua simu nyingine. Kwa hivyo hiyo ni announcement kutokea kwa Mohamed Dewji kwa yote ambaye atafanikisha kwa hilo ama amesikia stories zozote, na sio kwamba amesema wana Simba wamemwibia. Yaweza kawa katika purukushani za hapa na pale, simu zimedondoshwa na mtu akaweza kuokota na asijue simu hiyo ni ya nani. That's why ameweza kutangaza. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye anafikiria labda amefikisha ujumbe mbaya kwa wana Simba, mimi nadhani atakuwa anakosea sana. Mohamed Dewji nadhani nia yake ilikuwa ni njema tu, kwamba kuna kuangusha kitu na usijue, na ukizingatia ilikuwa ni siku ya furaha, kwa hivyo unaweza kikatokea kitendo ambacho kitakufanya wewe usigundue. Pia kulikuwa kumejaa sana na ukweli ni kwamba sio kwamba watoto waliokuwa pale walikuwa ni wana Simba, no. Watu wengine tu wameenda just for fun, watu wengine wameenda just Kumuona Diamond. Wengine wameenda tu kuona ni nini kina happen hivyo tu. Kila mtu ameenda pale kwa nia na madhumuni yake. Kwa hivyo hajampointi mtu kusema kwamba wanasimba wamemwibia ama imekaa vipi. Mimi nadhani wanaosema hivyo wakanushe mara moja, kwa kuwa wanachokiongea sicho ambacho amekimaanisha Mohamed Dewji. Kwa hivyo kama utakuwa umefanikisha kuona hilo, basi unaweza kujipatia zawadi nono na utaweza kuwasiliana na mtu huyo ambaye ameweza kummention kunako ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa ni Dream Online TV, naitwa Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikusitu endelea kuwa karibu na Dream Online TV kwa kuwa habari zingine zote nyingi kadha kadha tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.